Clara siyo jina lake halisi, anajiandaa kudungwa sindano ya upangaji uzazi. Haonyeshi wasiwasi wowote wakati muuguzi akimshughulikia. Ana umri wa miaka 13. Alijifungua wiki 6 zilizopitwa na ameletwa katika kliniki na mamake. Katika chumba hicho hicho mwanawe pia anapata chanjo. Ni wakati wa adhuhuri na Clara ambaye anatarajiwa kufanya mtihani wake wa kitaifa wa darasa la 8 atakosa baadhi ya masomo ya siku. Anamsaidia mamake kupeleka mtoto nyumbani kabla ya kurejea shuleni. Naona mtoto leo umempeleka amedungwa sindano ya miezi 3. Baada ya miezi 3 utafanya nini?
Ndakwenda akadunge tena.
Atadungwa tena. Atatumia njia hii ya upangaji uzazi hadi atakapomaliza shule. Ifikapo saa 5 nitakuwa nampeleka mtoto shuleni ili amnyonyeshe.
Kamwe nuye na ye vavo.
Mimba za utotoni zimekuwa donda ndugu katika baadhi ya maeneo ya nchi. Eneo hili la Kwale katika pwani ya Kenya ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi na kusababisha idadi kubwa ya wasichana wadogo kuacha shule na hivyo kuongeza hali ya umaskini. Uamuzi wa kupeleka watoto kupata huduma za upangaji uzazi ni katika juhudi za kuhakikisha wanaendelea na masomo.
Mwaka jana tulikuwa na mimba za watoto 387 ambazo walikuja kwa hospitali na wakazalia hapa, na kati ya hao 387 chini ya miaka 14 walikuwa 10.
Shule katika eneo hili zinashirikiana na serikali ya kaunti kutafuta mbinu mbalimbali za kuhakikisha wasichana wanaepuka mimba za mapema. Niko katika shule ya msingi ya Tiribe na hapa vijana wanatumiwa kutoa masomo ya afya ya uzazi kwa wanafunzi.
Hii ndio Implanon ama implant.
Walimu na maafisa wa afya wanasema ushauri wao kwa vijana wadogo ni kutoshiriki ngono. Hata hivyo, sio wote ambao huweza kujizuia na hivyo kuchangia ongezeko la mimba za mapema. Idadi kubwa ya wasichana na wazazi wao hupendelea kutumia sindano ya upangaji uzazi inayojulikana kama Depo-Provera na hata tembe.
Kwa pamoja tuangamize mimba za mapema.
Because they are hormonal in nature.
Njia hizi za kupanga uzazi huathiri homoni, pia zinaathiri uwezo wa mwanamke kushika mimba kwa haraka. Wakati ukifika na mwanamke hataki kupata watoto, huenda ikachukua muda kushika mimba. Sindano ya kupanga uzazi pia huathiri mifupa na huenda wasichana wadogo wakapata magonjwa ya mifupa kama vile osteoporosis.
11-year-old.
Elimu ya afya ya uzazi imesalia kuwa swala tata nchini Kenya. Idadi kubwa ya vijana wadogo wanaendelea kuishi katika hali ya ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi.